Napenda niseme neno moja muhimu ambalo nina wiki nzima linanikosesha raha na amani, na ili napenda nielekeze kwanza kwa Mheshimiwa Mufti na uongozi wake na baraza kwa ujumla, lakini napenda vile vile nielekeze kwa uongozi wa serikali kwamba sheria za Uislamu bado zinampa heshima na hadhi Muislamu anayekufa na ugonjwa wa korona. Muislamu anayekufa na ugonjwa wa korona bado ni Muislamu, bado ni Muislamu, bado ni mwanadamu, bado ana hadhi yake kama Muislamu. Anahitajia kukoshwa, anahitajia kukafiniwa, anahitajia kuzikwa kulingana na mazingira ambayo yanakubalika au kulingana na mazingira ya kiusalama. Yani kwa ibara nyingine nzuri, kuosha kwa sababu ya kufa na korona hiyo haiondoki. Lakini hapa ni kuangalia, je, ni uoshaji wa namna gani? Na taratibu zetu za Uislamu zimetuwekea, mtu kama haiwezekani kuoshwa anafanywaje? Kama ni kutayamamishwa, kama ni kutayamisha haiwezekani, kuna taratibu zake. Kwa hivyo ninachotaka kupeleka ujumbe wangu huu kutoka ndani ya roho yangu, kwanza kwa Mheshimiwa Mufti na Baraza Kuu la Waislamu la Tanzania BAKWATA, kwamba wao ni masuuluna wa hili jambo kwa kushirikiana na serikali. Waislamu wanaokufa na korona wanayo hadhi na wanayo haki ya Uislamu. Kwa hiyo ni wajibu wa baraza kuzungumza na serikali na kupanga taratibu, maiti wa Uislamu atazikwa vipi. Itakuwa ni makosa na tutabeba dhima mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kumkafini maiti, kumzika maiti, kumkosha maiti ni wajibu, sio sunna. Na linapoachwa Waislamu wote wanapata madhambi. Naomba nirudie tena hapa, kama mtu atakufa na korona na Waislamu hawakuwajibika, baraza halikuwajibika, na viongozi wa dini wamenyamaza kimya, hawakuwajibika, maiti tu wanakufa na wanatupwa, watakuwa ni athimun, ni wenye kupata madhambi wote. Kwa hivyo nimesimama mauqi'ul mas'uliya kama mmoja kati ya watu ambao nina mimbar na ninaweza kusema na ninaamini sauti yangu hii itafika serikalini, itaifikia Wizara ya Afya, itamfikia mganga mkuu na wahusika, na vile vile mufti. Na wakumbusha hilo kwamba ni wajibu wao, na ziko tahadhari zinaweza kuchukuliwa na maiti wa korona wa Kiislamu akafanyiwa taratibu ambazo zinatakikana.